Praise Jesus. Naona tumefika this morning. I'm blessed even to stand in this altar this morning. Nashukuru Bwana sana kwa kibali ambacho amenipa kuweza kusimama mahali hapa siku ya leo. Nimeokoka. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Naitwa Pastor Catherine. Nashukuru Mungu sana kunipa kibali ya kutumika kwa haya madhabahu chini ya mtumishi wake. I want to appreciate everyone for coming this morning. Hallelujah. Jipigie makofi mazuri for coming in the presence of God. Hallelujah. As I also appreciate my husband for joining us this morning and kwa kukubali kukaa hapo. Amen. Hallelujah. Can we clap for our parents? Tuwapigie makofi. Amen, amen, amen. Our viewers, I know they are delighted and we are also delighted to join with them. Tuwapigie makofi. Our online viewers, let us celebrate the Lord for them. Tukiendelea kuwaombea mahali walipo, Mungu akawaguze na Mungu akawatetee. This morning I have a message here with the title, The Compassion Nature of Jesus. Unaweza ukaandika tu. Ni wakati ambao tunaendelea na maombi. We are continuing with the 21 days of prayer. Na Mungu amekuwa akitusaidia, amekuwa akitufundisha sana kwamba ni wakati wa kuzama, wakati wa kuzama deeper and deeper. And I know the Lord is helping us, church. Kama hujaingia, tafadhali unganika na wale wengine tuingie kwa maombi. Tafadhali nitengeneze hiyo mic, nikienda nayo hiyo sauti sitatoka nayo mahali hapa. So I'm welcoming you all kwamba tutembee kwa huo mfungo, tunaendelea until the 21 days ambazo zitaisha 28th, na inaonekana iko karibu sana. Kwa hivyo kama uko umeingia, ingia in the boat, get into the boat, let us walk together, and I know the Lord is going to bless us. The compassion nature of Jesus. I'm looking at this topic and I'm looking at the Jesus I know and the Jesus I know you know or you've heard of. Kama hujamjua kama mwokozi wa maisha yako, ninajua umemsikia. Haleluya. Na ni Yesu ambaye amejawa na upendo. Amen. Mimi nimemjua Yesu kama ambaye amejawa na upendo. And when I was getting this message, nikawa nachunguza, nauliza Mungu, siniweke tu the love of God, the love of Jesus. It is easy understood as the love of God. But the Lord was teaching me that compassion is beyond love. Hallelujah. Someone who has compassion on you, ako beyond love. Ako beyond ile kukuambia. Love sometimes can be superficial. Najua wengine we have experienced. Ulitembea na mtu labda akikwambia mapenzi moto moto, but you realized it was superficial. It was not there. Someone can easily tell you nakupenda, but deep inside it is not there. They cannot even express it on the physical. Hawawezi wakaifunua, hawawezi wakaifichua, hawawezi wakaieleza vizuri. Wanasema tu ninakupenda. Ninakupenda, but you are not seeing it. Sijai kama ushaiuliza, kuna mtu labda anakwambianga vile, unafikiria the way they are proclaiming how they love and the way they are expressing it, they are not two things. Praise God. Ndio maana huu ujumbe nikawa naupata na huu uzito, that the love of Jesus to our lives, the love of God to our lives, it is beyond the superficial. It is beyond the writing that Jesus loves me and you. The way the Sunday school sing it, they might not understand when they are saying Jesus loves you and me. But there is a deeper part of it.
There is a deeper revelation of it, that the love of Jesus to our lives, yani huyu Yesu ambaye unamjua, na mimi ninamjua vile ameteseka sababu yangu, vile alikufa sababu yangu, vile anatamani nitoke katika utumwa. Nilikuwa naangalia and I was reflecting and I was asking myself, wakati nilikuwa katika udhaifu, wakati nilikuwa natembea na dhambi, inaweza kuwa hivyo ndio Yesu alikuwa anakaa ananitazama, anasema huyu mtoto wangu ningetamani atoke kwa huu kombo, ningetamani atoke kwa huu udhaifu, ningetamani atoke kwa huu utumwa. Akiwa kule juu ananitazama, anaona, he is deeply moved. Yes, that is the word. When you talk about compassion, it is beyond the love of the mouth, it is beyond the love of writing, it is something coming from deeper inside, inatokea ndani zaidi. Na Yesu akikutazama, he is moved by your situation. Praise God. Hallelujah. He is moved by your situation. He is moved by your problems. He is moved by your troubles. Huh? That is why God glorified him. Mungu aliinua Yesu maana alijua that Jesus is filled with love for humanity. He can come and be crucified. He can come and die for us. Anaweza akaja akafa sababu yangu na wewe. Anaweza akastahimili machungu, anaweza akastahimili kuhukumiwa, anaweza akastahimili aibu. Ninatazama vile watu walitema mate, ninatazama vile aliwekewa kofia la miba, jinsi alipigwa na kuteseka, hata ile aibu ya kuwekwa msalabani, unawekwa pale. Nilisoma mahali ya kwamba hata hizo garments unaona wakiweka pale ni za kuficha tu mwanadamu, but it was public humiliation. Pale ilikuwa aibu kubwa, anawekwa msalabani uchi, anawekwa pale na anagongelewa, anabeba machungu. No one would go to that extent. No one. Hakuna. Upendo wa Mungu kwetu ni mkuu zaidi. And his son Jesus, he has carried us. Ametubeba. Upendo wake, he is able to embrace, he is able to take us up. He is able to say, you are my child, come to me. Akikuangalia vile unasumbuka, akikuangalia vile unateseka, akiangalia maisha yako anasema, si huyu ni mtoto tu, ninahitaji nimchukue. He is moved by your problems. Jesus is moved. That is the compassion we are talking about, that it is love, and love beyond just the name of love. There is a word called empathy kwa English. It means somebody who can get into your shoes. Somebody who identifies with your problem. Na huyu ndio Yesu. Yesu anaweza aka-identify. Yaani anaweza akasimama na wewe, ninapitia haya. He can identify with me. Anaweza kubali kuchafuka pamoja na mimi. Anaweza kubali kulia pamoja na mimi. Anaweza kubali kutembea pamoja na mimi. He is able to identify with us. He is able to fit in our shoes. Ni ngumu sana mwanadamu kuingia kwa viatu. Mara nyingi sana wale wamepitia a state of mourning, labda umepoteza mpendwa mmoja ama mwingine, umepoteza uncle, auntie, ama umepoteza baba, mama ama mtoto, kushikilia. Have you not heard those statements? Lakini baada ya function, yani wanakushikilianga tu mpaka ile siku, ukisharusha hivi, the next day unatafuta mtu hakuna. They have all disappeared. Yet they were there comforting you. I understand what you are going through. I understand the circumstances. Tunaelewa na tutawashikilia. Tutawashikilia. Tutatembea na nyinyi. Achana na mwanadamu. Praise God. You'll just be disappointed. You'll just be disappointed. Wengine tu hata after hiyo siku. Nakumbuka kipindi moja wakati tulipoteza mama. After hiyo siku tumekaa kwa kikao. Wale watu wametuambia vile watatuzingira. Sasa ndio wamefanyika wazazi. Tunaambiwa mmoja, unajua nao kwa barabara kuwa kiafu ukiongea. Sasa huyu ni ule mtu wa karibu. Ule unajua huyu ndio utakuwa na consult na mambo yako. Tunaambiwa vile mtu ametembea nyuma akisikia. Wanasema hapo hakuna watu, hakuna familia imeachwa hapo. Hiyo imeisha. Look at that. And that is the person who comes to you anakuambia vile, I'll fit in your shoes, I will walk with you. Ukiwa na shida piga tu simu, inua tu simu hivi.
You get a disappointment. Praise God. Lakini huyu Yesu, when he says I'm identifying with you, akisema ninafanyika baba kwako, akisema ninakufanya uwe mtoto, akisema ninakuponya, akisema kwa hii hali ndio it is time to persevere, you are going to persevere with him. Hallelujah. Akisema ni wakati wa kuinuka, unainuka na yeye. Akikwambia ni wakati wa kukaa, unakaa na yeye. Hallelujah. Ikiwa ni uponyaji, anakuponya. When he promises, when he declares things, they remain to be true. Hakuachili. That is the kind of Jesus today ambaye tunahubiri. Yesu ambaye sisi tumemuonja. Mimi nimemuona wakati ninamuita, wakati namlilia, nimeona akija. Hallelujah. Nimeona akitokea. It is not hearsay. Sio kuhubiri mambo ambayo hatujayaona. Huyu ni Yesu ambaye ukimuita anaitika. Huyu ni Yesu ambaye ukimlilia anakusikia. He is able to see you. He is able to see. Anaona. The compassion nature of Jesus is able to see the circumstances that you are passing through. Let us read Matthew 14:14. Tutasoma maandiko mengi kidogo pale so that we can see the nature of Jesus, how Jesus alikuwa anaona watu namna gani. I want us to read Matthew chapter 9 verses 36. But when we saw, sitaanzia kule juu, I just want us to see this nature because I want you to identify with Jesus. Siku ya leo nataka tu yani uunganike na Yesu. You understand. Nataka uelewe huyu Yesu ambaye tunakuhubiria, huyu Yesu ambaye umempokea ni Yesu wa namna gani? He can see from far. He can understand from far. Ni Yesu ambaye akikutazama, he can identify your situation. Hallelujah. Na anakubeba. But when he saw the multitudes, angalia, nataka uone hao maandiko. It is not talking that the multitude came to him. The Bible is saying when he saw, anatazama, saa hii anatazama watu wako kule mbali kwa mataifa, akiwatazama, what does he see? He was moved with compassion for them. Na wewe uko pale unajihurumia. Can you identify with this verse that there is a Jesus who is seen? Hata kabla hujaenda kwake, kabla hatujafika, kwa kuona wale walimwendea, kwa kuona wale walimuita, kwa kuona wale walimlilia, kuna wale ambao tu aliwatazama wakiwa mbali, and he saw they have needs, akaona wako na mahitaji na akawahurumia. Eh? He was moved with compassion. Eh? Unaona hiyo neno vile limewekwa hapo, haijaandikwa he was moved with love. It is with compassion, meaning aliwaona akapenda vile walivyo, and he identified with what they were going through. Because they were weary and scattered. Jesus can see and is moved by these things. Huh? Like sheep having no shepherd. Kama kondoo. Huh? He's seeing these things. Tuendelee kidogo. Weka 15:32. I want us to read several verses there. Enda 14:14 kwanza. Tumeona hapo he saw from a distance and he was moved with compassion. People who are weary. Tutaona hizi vitu hapo mbele. We are going to break them down. People who are weary, people who are compassion, people who need him. And when Jesus went out, he saw a great multitude and he was moved with compassion for them and healed their sick. Ninaangalia hawa ni watu ambao walikuwa wanafuata Yesu na wanamfuata wakiwa na magonjwa. It's like they are bringing their people, ama wao wenyewe wanajileta na wako na shida. And Jesus looking at them is moved. Anawatazama na anafeel, eh? Vijana wanasema na kufeel. Anawafeel. He feels the needs they have immediately and he acts. Weka 15:32. Now Jesus called his disciples to himself and said, I have compassion on the multitude.
Because they have now continued with me 3 days and have nothing to eat. And I do not want to send them away hungry, lest they faint on the way. That is Jesus. He sees the need. Anaonanga mahitaji. Na anajua, anaambia wanafunzi, mimi sitaki niwaache hivyo, sitaki niwatume nyumbani na njaa. Hao watu wamekuwa wakinitafuta, hao watu wamekuwa wakiningojea. Look at these people following Jesus for 3 days, wakingojea muujiza. Na anawaangalia, naona these people wanahitaji. I should release something to them. Ninapaswa kuachilia kitu juu yao. The compassion nature of Jesus. Aliona jinsi wameteseka zile siku tatu. Aliona jinsi wameinamishwa, jinsi wanamtamani for those days. Enda Mark 1:41. Then Jesus moved with compassion. Ebu anza hapo juu, anza 40 ama 39. Enda 39. 40. Now a leper came to him, imploring him, kneeling down to him, saying, if you are willing, you can make me clean. Angalia, this leper, he comes to him. Mtu ako na ukoma, anasongea Yesu akilia, anamwambia, if it is possible with you, you can heal me. 41. Then Jesus moved with compassion. And I was looking at this verse and I was saying, labda kuna watu wamekaa na shida na hawajajua kusongea kwa Yesu, hawajajua jinsi ya kubembeleza Yesu, hawajajua jinsi ya kunyenyekea na kuita Yesu. Si leo tuelewe kwamba Yesu is moved. Wakati unamuita, wakati unamlilia uko na shida, wakati unamtazama na unamwambia unaweza niponya. Haleluya. Wapendwa, msimu huu wa maombi tujifundishe kusongea mbele za Bwana. Tujifundishe kuitisha msaada kwa Bwana. Let us, mimi naangalia ukisoma maandiko, hata nikienda kwa Old Testament, naangalia wakati Joseph alihitaji msaada wa Mungu. Anasongea, anamwambia, si ni wewe Mungu uliokoa wana wa Israeli? Si ni wewe Mungu uliyafanya? Si ni wewe Mungu uko na uwezo? Amen. Hauendi tu mbele za Mungu without understanding. Hauendi tu, yani ni kama unamjaribu, unamkumbusha, unamwambia unaweza. You have the power. It is you, God, that carry the grace. It is you, God, that carry everything. Kwa hivyo unaona huyu mtu wa ukoma anasongea Yesu na ananyenyekea, anaomba. Anajua niko na shida, anajua ninahitaji Yesu aniguze, maana akiniguza siwezi bakia vile nilikuja. Anasongea akilia, anata anapiga magoti. It is like he's begging, because it is us to beg God. It is us to call unto him. It is us to desire him. Hallelujah. Ni sisi. Then Jesus moved with compassion, stretched out his hand and touched him and said to him, I am willing, be cleansed. Compassion, nature of Jesus. He is able to heal. He is able to heal. I want us to look at some things here. Let us see the people that Jesus identifies with. Because we have seen compassion, it is love. Na upendo huu ni zaidi ya upendo wa kawaida. It is love that you are moved with somebody's situation. That is the meaning of compassion. Unapenda, and then you get into the shoes of the person that you love. That is what Jesus does. When he loves, he gets into your shoes. Anaingia kwa viatu na anashughulikia hali yako, anashughulikia jamii, anashughulikia mahitaji. Let us see. Jesus identifies with one, the weary. The weary. Umeona pale wakati tumesoma kwa Matthew, the first verse. But I want us to read the book of Psalms 55 verse 22.
And the book of Matthew 11:28 to 30. I want us to see those verses. The kind of people, the kind of circumstances. Ni wapi Yesu? Where is he? Beyond salvation, in your circumstances. Kuna mambo ambayo Mungu Yesu akitazama hivi, he is moved. Anasema siwezi acha mtoto wangu ateseke. Siwezi acha huyu ang'ang'ane na mizigo. Siwezi acha huyu aendelea kuinamishwa. Psalms 55:22. Those are the things that God does. He identifies with the weary. And he says, cast your burdens on the Lord, and he shall sustain you. He shall never permit the righteous to be moved. He identifies with them that are burdened, them that are weary. And Matthew 11:28-30. He identifies with the weary. Wale ambao wamebebeshwa mizigo, wakachoka, hao ndio watu Yesu anapenda. Call to me, all you who labor and are heavy laden. Yaani umebeba. Huyo ndio Mungu Yesu ndiye mtu Yesu anatazama leo. The kind of person that Jesus is looking at. And kumbuka maandiko inasema Luke 19:10, sijakuja sababu ya wale ambao wako sawa, nimekuja sababu ya wale wamepotea. Who are these that are lost? It is them that are carrying heavy burdens. It is them that have heavy loads. Wamefanyishwa kazi na adui, wameteseka, wamebeba mizigo. Hata saa hii kuna watu wamebeba, na Yesu anasema njooni kwangu, oh you are heavy burden. Anahitaji kutupumzisha. Hallelujah. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you find rest for your souls. Jesus identifies with someone who is carrying. Mtu ambaye anabeba mizigo, mtu ambaye amechoka na ulimwengu huu. I'm looking at Jesus and is like, anatazama, anauliza ni nani yule leo analia, nimechoka na kubeba uchungu, nimechoka na kubeba haya mambo, hizi dhambi zimenichokesha, I need somewhere to lay them. Praise God. Hakuna kitu huchokesha mtu kama kubeba mizigo. Unabeba, achana na mzigo wa Yesu. Anasema my burden is light. Kama umebeba burden ya huduma, hiyo haina uchovu. Lakini pande ingine, kama umebeba mauchungu, na mshua saa hii unasikia huku ni kama hata hukulala. Hakuna kitu weka mtu chini kama kubeba vitu za ulimwengu huu. Unasikianga umechoka throughout. You have no joy inside of you. Ever complaining, ever murmuring. Yaani wewe hata huwezi ona kitu nzuri. Hata watu wakiambiwa imbeni hivi, mkifanyishwa hapa design za kuimba hata unakasirika. Unayaoni kwani lazima si tupige tu makofi tukisimama? That is person who needs rest. You are weary, you are worn out na mambo za ulimwengu kule nje. Umechokeshwa, you are carrying burdens. Umebeba jamii, umebeba mzee, umebeba watoto, umebeba watu wa kwenu. Mimi kuna kitu nilikataa. Mimi nilikataa kubebeshwa mizigo za watu. Haleluya. Ati ninachukia fulani sababu sijui alifanya nini. Si alifanya. So mimi niko na Yesu na ninasonga. Haleluya. Nimemshughulikia. Kama ni yeye alitumika kusambaratisha jamii, alitumika hizo enzi, nimemsamehe na najua Mungu mahali yako anamshughulikia, maana ninamtumikia. Haleluya. Lakini wewe unabebana, sijui nani alifanya, sijui ni auntie, sijui ni nani. You are carrying and you cannot experience God. Anasema I'm identifying siku ya leo, kama kuna mtu kama huyo, Yesu anasema I identify with such. Anahitaji upumzike. Anahitaji upumzike. Huwezi tumikia Mungu ukibeba, huwezi fanyia Mungu kazi ukibeba. Achana na kazi, huwezi ukaomba, huwezi ukaabudu, huwezi ukamjua Mungu ukibebana na mizigo. It is time to lay it down. It is time to give the burdens to God. It is time to open your heart and tell God, I need freedom. I need freedom. Hallelujah. Wengine hata kazini unaulizanga, ai, ninaenda kazi, itakuwa aje? Maana hata pale kazini umebebana. Kuna watu hata usalimianangi nao. Kuna watu ongeleshanangi nao. Kuna watu yani huko tu And you know it is not right. Those are burdens. We need to identify with Jesus today and experience the true love, experience the true compassion. Tuweke hii mizigo chini, tukue huru. Maandiko inasema that you receive freedom, and this, when you receive the freedom, you are able to serve God. Inamaanisha huwezi beba Mungu ukibebana. You must choose either to, Yesu anasema leta ndio nitumikie vizuri, ama utaendelea kubebana. Ukiendelea kubebana, si unajua mwisho. You just utakuwa mtu tu ambaye hauna mwelekeo. Let us learn to cast our burdens to him. Jesus identifies with those burdens. He identifies with them. He identifies. And now, one thing I've learned with Jesus, if you go to him crying, ni kama huwa anakuja haraka kwa ule mtu anamuita in such a state. He comes fast, very fast. Because anajua huyu hiki ni chombo, huyu ni mtoto, nisiposhughulikia hali atakufa moyo. Hallelujah. Number 2, he identifies with the scattered, the lost. Wale ambao wamepotea. Luke 19:10 says he came for that which was lost. Let us look Matthew 9:36, mahali tumesoma. Anasema anatazama the multitude and he sees the people who are scattered. A sheep without a shepherd. And Jesus identifies with such people because he wants to collect them. Anataka waunganishe, anataka awalete pamoja, anataka wakusanye. Siku ya leo Yesu akiona hata kanisa kule nje inakaa kuangamia, atatumana sababu ya kanisa, atakusanya watu wake, hatakubali mji kama huu wa Emali uangamie. Ndio maana anatumana, ndio maana anaachilia maono so that his people can be set free. Wakati anasema ninatazama Emali, ninaona kuna watu wako na kilio, kuna watu wanatafuta msaada, kuna watu wanangojea muafikie. Inamaanisha nini? He is looking at them and with compassion anauliza ni nani atawafikia. He desires to see them wakiwa wameokoka, wakiwa wamepona, wakiwa wamekombolewa. Jesus is moved with such circumstances. Mtu ambaye hana mwelekeo, Jesus is moved with such. Na akiingia analeta utofauti. Hallelujah. Someone who is scattered. Unajua ninaangalia hii maandiko ninaona the kind of scattering that can occur in your life. Maisha yako can be scattered and you don't know where you are going. Yaani hata kile ulikuwa nacho kimeharibiwa, kimepotea, kuna nzige ziliingia, zimetafuna, imeisha. Huh? You are crying. And I have learned again that someone who is crying to God, mtu ambaye analilia Mungu, ninahitaji uregesho, ninahitaji restoration. Jesus comes in quickly na analeta uregesho. Hebu weka Joel 2, tafuta hapo. Mahali anasema I will restore that was eaten. There is nothing, hakuna kitu ingine kama hiyo inasukumanga. When you go to God, unasongea Yesu, unamsongea, unamweleza walikula, iliharibiwa, nilitapakaa kule nje, maisha yangu yakaisha, maisha yangu ikaharibika, jamii yangu ikaharibika, nimekuja, nahitaji uregesho. He comes in. So I'll restore to you the years that the swarming locust has eaten, the crawling locust, the consuming locust, and the chewing locust, my great army which I sent among you. Leo kupatikane watu wa kuambia Yesu nahitaji uregesho, because Jesus identifies with such. Hallelujah. Kuna wakati nilikuwa tu ninaimba ule wimbo wa sijui anaitwa aje huyu this lady, kwamba itaregeshwa kile kililiwa na nzige, kile nilikuwa naimba morning, day, night, mpaka naimba ingine hata sijui hiyo Kikamba vizuri, natafuna maneno ninaimba, nasema mimi ndio huyo Ana, Mungu atafanya. And I was singing and singing and singing. And as days went by, the song changed. Hata ujuangi. Wapendwa, tunahitaji kuelewa na huyu Yesu. As you start singing the song of restoration, you don't understand. Utapata kule mbele wimbo umebadilika. Hallelujah. Mpaka unaanza kukumbuka hiyo wimbo ilikuwa gani?
Because now you are no longer singing the song of restoration. You are no longer looking at the locust. You are now looking at what God has done. You are singing songs of rejoicing. Ulikuwa unalia, nimedhoofika, jamii imedhoofika, maisha yangu yamedhoofika, lakini Bwana anakuja anaanza kushughulikia. Ukifika kule mbele hata unasahau. Unasikia sasa nauliza huyo mwimbaji anaitwa nani? Hiyo wakati nilikuwa namjua. Mpaka nyimbo zilikuwa kwa simu zilitoka, haziko, because I'm no longer singing that song. Si neema hii ishukie mtu leo, aanze kuita Mungu, uache kukaa katika ming'ang'ano, uache kukaa maisha ya mateso, because Jesus is able to wipe the past. Anaweza akafuta mambo ya kale, anaweza akabadilisha hata vile watu walikuwa na kutazama wanasahau. They forget. Hallelujah. They forget the picture. Wanasahau picha ya mtu ambaye alikuwa mlevi. Wanasahau picha ya mtu ambaye, yani maisha ya kale wanayasahau. They start imagining alikuanga anakaanga aje? How was that person? Huyo mtu alikuwa anakaa aje those days? How did they look like? Because they cannot connect the picture of you in the past and the picture of you now, because this Jesus is able to restore. Ana uwezo, if he's moved with compassion, akikutazama na aseme ni leo, akiingia anabadilisha, akiingia analeta utofauti, akiingia anaponya. He is able. Wapendwa, na usitazame useme ni wewe, ni wewe aliye. Maandiko inasema alitazama multitude. I want to believe I was among the multitude. He looked at them and he saw a lost people, a scattered people, watu ambao hawana mwelekeo, watu hata ambao hawajielewi, they don't know who they are, watu ambao hawana ufahamu hata ya destiny zao, wanaangamia kule nje, shetani anawatesa. Praise God. Unajua watu wengine unateseka sababu ya kile Mungu ametilia ndani yako. And if you don't understand it, utang'ang'ana sana, utatafuta mambo mengi, utaenda useme mimi hata ni mwimbaji wa bendi kule, useme mimi ninajua mambo mengi kule nje, but you never be fulfilled outside there. Unahitaji Mungu, Yesu aingilie. You need the love and the compassion of God today. Akuangalie hivi aseme huyu ninahitaji kumshikilia, ninahitaji kumtengeneza, ninahitaji kumregesha. That now the power of God comes upon you, na anaanza kuleta utofauti, anaanza kuondoa hiyo ming'ang'ano, anaanza kuondoa hiyo mateka ambao uliwekwa na shetani. Praise God. Hallelujah. Number 3, he identifies with the sick. Jesus identifies with the sick. Tuwekee Luke 13:10 to 13. Luke 13:10. Thank you. Now he was teaching in one of the synagogues on the Sabbath. 11. And behold, there was a woman who had a spirit of infirmity 18 years, and was bent over and could no way raise herself up. Tazama maandiko as you continue reading. Mtu analia anasema Yesu haja nikumbuka kwa nimegonjeka wiki hii yote. Karibu aanze kulaani Mungu. Hallelujah. Yaani umegonjeka siku tatu. Look at this woman. She was sick for 18. She was bent. Anatembea na shida, anatembea na ming'ang'ano. Wapendwa, tushukuru sana. Kama hujapitia magumu, kama hujapitia shida, kama hujapitia ming'ang'ano. I'm looking at this woman, ameinamishwa for 18 years ndio kuja kukutana na Yesu. Na sisi tuko hapa kila wakati. We get into the presence of God. Mungu hata anashuka, anaachilia nguvu, hata anatuambia tutulie, ashughulike. Can we understand him? Na tuache kukaa mbali.
Tuache kukaa mbali na yeye, tumsongee, tusongee Yesu. Let us experience his power. Let us not delay ourselves. Tusiwe ni sisi tunamweka mbali, tusiwe ni sisi tunamzuilia, tusiwe ni sisi tunamweka chini. Hallelujah. Let us understand that when he comes, he can lift that sickness. Angalia huu mama, miaka 18. Woman, you are loosed from your infirmity. It is just took the love of God. It just took the compassion of God. If you read the Amplified and other version, utaona jinsi Yesu alimtazama. He was able to identify with him. He was able to state ya kwamba you have been suffering for long. Huyu mama hatujaambiwa kwamba alieleza Yesu kwamba ameteseka muda mrefu. Lakini maandiko inasema Yesu akamwambia, you have been suffering for long. And immediately he took away the sickness. Today Jesus is able to heal us. Watu ambao wametembea na magonjwa, mtu ambaye analia, nimeombewa, nimetibiwa, nimeenda wapi na wapi. Jesus is compassionate today. Ameachilia neema ya uponyaji na ataponya watu. Mtu ambaye amelia, umelia. He is able to heal. And is not limited. Nataka tuache kulimit Mungu. Ati hii hali vile naiona, acha kwanza niende hospitali. Ukisikia ni ya hospitali we enda, hata usituambie. Lakini ukiona umekuja kutuambia, kubali tukuombee. Inua imani. Ukisikilia kule hii hali ni ya hospitali, enda kimya kimya. Hallelujah. Maana mimi yule Mungu nimebeba ni wa uponyaji. When I identify with him, nikisongea huyu Yesu, ninasongea kwa Yesu ambaye anaponya. Yesu ambaye anafikia mtu na anaponya. Hallelujah. Wakati wa mkesha nilikuwa nawaambia kuna mama alinipigia simu kutoka nyumbani na akawa analia sana. Ananiambia nimefika mwisho na hata huyu moyo wangu, kule kwetu tunasema dhayo, the last, the soul. Ananiambia nimepeana kwa Mungu aniokoe sasa na anichukue. Look at that state. Ananiambia siwezi kula chochote. Anasema H. pylori imepanda juu. She's just vomiting foam. Hakuna kitu inaingia kwa tumbo. Watoto wameniachilia, sina mwelekeo, magoti yanauma. Look at this state. Huyu ni mama analia. But I told her there is a Jesus. Kuna Yesu. Ndio umempea huyu moyo sasa achukue, lakini hana haja na wewe sahi. Ile haja ako nayo ni kukuponya, ni kuona una furaha. Hataki ukuje kwake ukilia, anataka ukuje kwake ukishangilia. Maana that is the Jesus we have. Hataki ukufe. Yaani pale tu kwa anga ni kilio chako. Niliachiliwa na watu, niliachiliwa na watu. Na ule mama akawa na imani. Akaniambia hata kusanya hao watumishi wenu, waambie waniombee. And I prayed for her. Na jana ananipigia hata ameenda sokoni. Ananiambia nimetokezea, sitapiki tena, niko na nguvu. Look at the compassion. Jesus is looking. Nani huyu anafika mwisho? Unajua wewe kama bado unasongea madaktari, Yesu anaona hujafika mwisho, anaona uko na suluhisho. Hallelujah. If you have not reached the line pale mwisho, he sees that bado uko na msaada kwa wanadamu. Anatazama ni nani huyu amefika mwisho, ni nani huyu ugonjwa unahitaji nguvu zangu, ni nani huyu jamii inahitaji niiponye, nani huyu anaangalia anasema huyu mzee nimechoka, amekalia ulevi miaka mingi, sijui nitafanya nini. Jesus says I am ready, I can heal him. Si tuliambiwa madhambi zingine ni za kuponya, anaponya. Tubebe Yesu ambaye amejaa nguvu. Tuelewe na nguvu za Yesu, tuelewe na mamlaka ambayo anabeba, tuelewe na kile anaachilia kwetu. He is able. Let us not limit him. Number 4, he identifies with those that are suffering. I think we can connect up there. Tuweke Luke 8:43 to 48. Hii tutaiunganisha na hiyo ya magonjwa because he identifies With the suffering, with the sick, with those with infirmities. Now a woman having a flow of blood for 12 years, who had spent all her livelihood on physicians and could not be healed by any, came from behind and touched the border of his garment, and immediately her flow of blood stopped. Ukisonga nao maandiko, there is a version nataka uangalie, kuna mahali anauliza, who is that? Go to the next verse. Kuna mahali nataka tuone hapo. Somebody touched me, for I perceived power going out from me. Kuna mahali anamuita daughter. Yes, and he said to her, daughter, look at that love. She was suffering. She was in infirmity. She was in sickness. She was in pain. But Jesus is moved with compassion towards her. Mpaka anamuita, daughter, be of good cheer. Unajua yule mwanamke labda alikuwa anajihurumia. Alikuwa anajiona ako chini. Yani she was despising herself, but Jesus brings in good cheer in her. Anamwambia, daughter, be of good cheer. Be of good cheer, because I have compassion over you. Haijaandikwa hivyo, but I'm connecting up there. Nimekuhurumia, nimekupenda na nimekuponya. Those are the people that Jesus identifies, them that are suffering. Number 4, those who persist in seeking him. Those who persist in seeking him. Jesus identifies with those who persist every day. Nataka turudi kwa ile maandiko ambayo ilikuwa inasema, Matthew 15:32. The multitude, the crowd was with Jesus for 3 days. Mpaka wakati nilikuwa nasoma maandiko, ninaangalia vile watu wanahangaika. Sasa unapata mtu amebeba mgonjwa sijui kutoka wapi, aende akae mahali angojee kuponywa. Angojee divination ifanye kazi. Atabiriwe. Nasikia mtu akisema tumecamp hapo wiki 2. Tunangojea. Tunangojea. Let us see. Now Jesus called his disciples to himself and said, I have compassion on the multitude because they have now continued with me for 3 days. How long have you persevered with God? Tumepewa saa hii 21 days. Wewe umechukua siku ngapi? Because God is moved with those that are persisting. Wale ambao wachoki, wako pale leo, wako pale kesho, wako pale kesho kutwa. The whole week, another week, another week. Tuko January. Them that will walk with him from now to December na kuendelea, he is moved with them. Kuna vile unaweza jitoa mbele za Mungu na akupende, akuhurumie, aseme hapana, hii hali haitaendelea kukalia mtu wangu, hii hali haitaendelea kukalia mtoto wangu, hii hali naiondoa. There is a way you persist, there is a way you continue calling him. Tukianza nilikuwa nakwambia endelea kuita Yesu, endelea kuita Yesu. And I was listening and there were people who got weary. Ameita Yesu, ameita Yesu, ameita Yesu. Anauliza, ai, bado mchungaji anasema tuite. We must persevere in calling Jesus. Ni yeye tu ana uwezo wa kutusaidia. Wapendwa, hatupaswi tukachoka. Hatupaswi kuchoka. Tunamuita usiku na mchana. You must persevere. So he identifies with those who persist in seeking him. Tusichoke. Tunaambiwa tufunge, tufunge. Tuite Yesu. Tuitane, tuombe, tusome neno. Don't tire. Mahali unapaswa kutumika, tumika. Don't tire. Maandiko inasema analipa mia kwa mia. Don't tire. Continue there. Continue persisting. Continue waiting. Continue crying.
Huyu mwanamke alingoja 18 long years and he came. But his mercies are new. Hata kawia, anakuja. Hallelujah. Number 6. He identifies with those who mourn. And not just mourning. Those who have lost. Wale wamepoteza vitu zao, wamepoteza. Tulianza pale tunasema wale wameliwa na nzige. He identifies with them. He identifies na anaregesha. Hebu weka Luke chapter 7 verse 12 to 13. And when he came near the gate of the city, behold, a dead man was being carried out, the only son of his mother, and she was a widow. Angalia hiyo hali. And a large crowd from the city was with her. That when the Lord saw her, he had compassion. Jesus is moved with those that have lost, with those that are in mourning, people who are crying. Yesu anawapenda. Hallelujah. And is moved. He can fit into those shoes. He told her and said to her, do not weep. Do not weep. Let us see beyond the words. We said compassion is beyond the words. Let us see what he does. Verse 14. Then he came and touched the open coffin, and those who carried him stood still. And he said, young man, I say to you, arise. It is not just identifying. After identifying, anakuja anashughulikia hiyo hali. Hallelujah. Akisema amekuja, anakuja na anashughulikia hiyo hali. So he who was dead sat up and began to speak, and he presented him to his mother. Wapendwa, Mungu akija na akikuhurumia, compassion is even more of mercy. Akikuhurumia, huruma zake zikija, zaidi ya kukwambia pole, anasema pole na anaregesha. He restores that which was lost. That's when Jesus feels compassion upon you. He gives you rest. He gives you healing. He feeds you. Tuliona akilisha multitudes. Aliwatafutia chakula. He embraces you. You are set free. You are delivered when the compassion of Jesus comes upon you. Nataka tumalizie with this thing here. Things that limit you from experiencing the compassion of Jesus. What is that that will limit you? Tumeongelea upendo mkubwa wa Yesu. Tumeongelea upendo mkubwa. The great love of God. But what is that that would limit you? Romans 8:35 inasema nini? Tulifanya memory verse ama Sunday school au kuijua wewe? Hallelujah. We, nilisema ile siku ingine you'll be challenged by these children. Anza na wewe kufanya memory verses. And unajua mtoto ni very challenging na tricky. Anajua kutrick mzazi. Takukamata tu siku moja akwambie tufanye ka marathon ya memory verses. Kwambie daddy anza. Hata John 3:16 katikati ya ufiki. Utaambia nini yule mtoto? Let us teach ourselves to read the word. Amen. Let us memorize a few verses for the sake of those children and for the sake of heaven. Who shall separate us from the love of Christ? That is the question I was asking myself wakati ujumbe ilikuja, and I was seeing there are some things that can limit you from experience. Kuna vitu inaweza kukulimit, inaweza ikakuwekea. Who shall separate us from the love of Christ? Shall tribulation or distress or persecution or famine or nakedness or peril or sword?
As it is written, for your sake we are killed all day long, we are counted as sheep for the slaughter. Wapendwa, kupasi kuwa na kitu ya kututenga na upendo wa Mungu. Hallelujah. But I was getting some three concerns that might limit you. Kuna vitu inaweza kukuzuia. Sahii kuna mtu anatamani aone nguvu za Bwana zikifanya kazi kwa maisha yake, lakini kuna vitu hapa katikati imekuwa kizuizi. Kuna vitu inakuwekea mipaka. Kuna vitu inakuwekea limitation. I want us today to break those limitations. Hallelujah. I want us to break them. Maana maandiko inauliza, kama ni hili jicho litanifanya nisione ufalme huu, si nilitoe. Kama ni huu mkono, si nikate. Kama ni huu mguu. Those are the things today we must deal with. Tumwambie Yesu, there should be nothing that should limit your power. Nothing should limit your love upon my life. Hallelujah. Number one, little faith. Little faith. Watu wengi tuna imani kidogo. Imani kidogo. Bwana Yesu asifiwe. It is time to raise our faith. It is time to raise our faith. Na imani ni kitu inajengangwa. Ni kitu inajengwa. Hata jana nakumbuka mchungaji akituambia tuombee imani. And as I was going, I was reflecting. Kuna wakati mmoja mchungaji aliniita akaniambia, nataka nikuombee imani yako iende juu. Sijui, alitazama akaona imani yangu ni imepungua, iko chini. And I told God my faith will go up. Na sisi leo tunahitaji tutoke katika hiyo kiwango ya imani ndogo. Yaani kuna mtu ako imani yake ni kidogo to such an extent that you have never believed God to do anything. Hallelujah. Nani, kuna watu hawajainua imani, wangojee Mungu hata waponye, wangojee Mungu afungue mlango. Yaani wewe unatangulianga Mungu kila wakati. Hakuna siku ushaisema acha nichukue backbench nione Mungu akinitangulia. It is time to raise our faith. Tuwekee hapo maandiko Matthew 14:31. We need to raise our faith so that we can experience the compassion of Jesus. We can experience the love of God in our lives. Without faith, it will be nothing. Hatutaweza. Tutakuwa tunaangalia tunaona, ai, hiyo kitu inasemwa hapana. Hiyo unabii, aha, hiyo unabii hapana. Siwezi nikafikia. Siwezi. And immediately Jesus stretched out his hand and caught him and said, Ebu turudishe hapo juu so that we understand. Go back to 29. Peter ndiye anaongelewa na Yesu. Rudi juu kidogo, anzia mahali alianza kuona Yesu, where the storms, rudi hapo. And when the disciples saw him walking on the sea, they were troubled, saying, "It is a ghost." And they cried out for fear. But immediately Jesus spoke to them, saying, "Be of good cheer, it is I, do not be afraid." And Peter answered him and said, "Lord, if it is you, command me to come to you on the water." Oh, ujasiri. So he said, "Come." And when Peter had come down out of the boat, he walked on the water to go to Jesus. But when he saw that the wind was boisterous, he was afraid, and beginning to sink, he cried out, saying, "Lord, save me." And immediately Jesus stretched out his hand and caught him and said to him, "O you of little faith." Alikuwa na imani, lakini imani yake ni kidogo. Wakati misukosuko inakuja, anaanza kutetemeka, anaanza kuhangaika, mpaka Yesu anamuuliza, "Why did you doubt?" That is where we are, church. Tunaona dalili, Tunaona ndio Mungu ameanza kutembea na sisi, lakini pale katikati unaanza kutetemeka na unaanza kuondokea. Unaona mtu ameanza vizuri, ako na imani, ameanza kusonga hatua kwa hatua, ikifika pale June, ai, unaona ni kama ai, hatukuwa tunatembea. We were not launching unto deep. Hii deep sioni. Praise God. Hivyo ndio ilikuwa hata last year. Tunasema we are shining. Unaona mtu ameanza vizuri mpaka ameanza, hata ukimwangalia unaona kuna utukufu. Yaani kuna uwepo wa Bwana juu ya huu mtu. Tukasonga tukasonga, lakini ni kama mawazo mengine yaliingilia katikati. Unatazama mtu hivi na, this person is not shining this year. Why? They started doubting the word they received. They started doubting the prophecy. They started doubting the voice of God. Ulisikia sauti vizuri, enda unitumikie, enda ukue usher, enda ukue praise and worship. Lakini kule katikati, Mungu alikuita go and intercede. Pale katikati ukaanza kujiuliza maswali. Yesu anauliza people today, you of little faith. Na Mungu hahitaji tukuwe na imani kubwa sana. Anasema tu, yani kama kaimani ka seed kadogo hivi, kadogo tu, that state of only believing in him. Anakuambia unaweza ambia mlima huu toka hapa enda kule, na inasonga. And that is what we need today, church. We need to lift our faith in Christ, that we can tell sickness out of my life, out of my family, out of my people, na inatoka. Haleluya. Hauhitaji kukaa unateseka, unahitaji kuambia hali hii, wewe umasikini, nilikuona mwaka jana, mwaka huu nina imani kwamba Mungu ananisaidia, toka kwa maisha yangu. So that now you start seeing yourself moving. Let us stop doubting. Kile ambacho Mungu ananena na maisha yetu ni ya ukweli. Akisema anatushikilia, akisema anatembea na sisi, akisema anatupenda. Maana nafurahia sana kila wakati Mungu anatuambia anatupenda. Kanisa hili Mungu ameliahidia upendo. Can we desire anything from the Lord? Kama anatuahidia upendo mwingi, with the love of God, what can't we do? Hallelujah. Ni nini hatuwezi tukafanya if we are finding favor in the eyes of God? Tuache kupungukiwa na imani na sisi sasa kwa mambo yetu. Tuinue imani kwa jamii, tuinue imani kwa biashara, tuinue imani, tuinulie hata watu wetu imani. Kuna mtu aliniambia, najua unanibebeanga imani, endelea kuniombea. Yes, tuwainulie imani, maana hawajajua na sisi tumejua. Mungu amefichua haya mambo kwetu, amejua tunaweza tukaombea na wakapona, tunaweza tukaombea na hali ikabadilika. Tusihangaike, tusiweke imani chini, tuendelee kumtazama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So we need to lift our faith. Let us lift our faith. Tuache kukaa ni kama watu ambao hatuelewi ni nani tunamtumikia, ni Mungu mgani tunamjua. We know, we understand. Number 2, sinful nature. Sinful nature. Dhambi. Even the word says, ni dhambi tu inaweza fanya Mungu akaondoa uso wake kwako. Sin. It is the one thing that can make you not experience the compassion of God. Yaani unapitia hali mpaka unauliza, kwani huyu Yesu alienda wapi? Mliachania mahali uliingia kwa dhambi. Mliachania mahali ulikubali kutumikia giza. Because you cannot walk the two of you together. You must choose unatumikia nani. Kama umeamua kuingia kwa dhambi ni sawa. Yesu naye anakuangalia, ukimalizana na dhambi utakuja. Praise God. Tuwekee Luke 15 from verse 11. Then he said, a certain man had two sons. I just want to make this demonstration. And the younger of them said to his father, Father, give me the portion of goods that falls to me. So he divided to them his livelihood.
Songe haraka, kuna maana nataka tufikie. And not many days after, the younger son gathered all together, journeyed to a far country, and there wasted his possessions with prodigal living. But when he had spent all, there arose a severe famine in that land, and he began to be in want. Then he went and joined himself to a citizen of that country, and he sent him into his fields to feed swine. And he would gladly have filled his stomach with the pods that the swine ate, and no one gave him anything. But when he came to himself, he said, "How many of my father's hired servants have bread enough to spare, and I perish with hunger?" Look at this. This was a son. Na wakati ya maandiko yalikuwa nakuja kwangu, I was looking ya kwamba kuna watu ambao Mungu aliwaokoa. Yesu alikuja kwa maisha yao na akawaokoa at a certain point in life. Na wakati walikuwa wanatembea katika wokovu wao, they missed the point. Kuna mahali walipotea njia na wakaingia tena kwa dhambi. Haleluya! Wakarudi tena kwa uchafu, wakarudi tena kwa ulimwengu. Look at what is happening to them. Wanaanza kuteseka. Kuna watu wanahangaika, si sababu nyingine, ni kwa sababu kuna mahali ulipotea njia na umeshindwa kuregea, umeshindwa kurudi. Leo Yesu anakuja akurudishe mahali ambapo ulitoka kwa njia ukaingia sasa kwa mateso. Kuna mtu sahii anakula na manguruwe huko, anakula uchafu, udhaifu mwingi. They are not experiencing the compassion of God. Tuko na wewe. Wengine hata labda unaendelea kuhudumu, lakini unajua inside you are eating with the pigs. Unajua ndani hakuna kitu, ndani hakuna upendo wa Mungu, ndani hakuna kitu ya Mungu iko pale. You need God today to come in and embrace you. I will rise and go to my father, and I will say to him, Father, I have sinned against heaven and before you. Si leo kupatikane watu, people who have been looking at their lives na wanaangalia wanaona hakuna chochote. Si leo kupatikane mtu ambaye atasema nitarudi tena kwa baba yangu. Yesu, ninakurudia, nimechoka kule nje. Wakati nilikuwa kwako nilikuwa na amani. Ninatazama hata wale ambao wamekukalia vizuri, maisha yao inaendelea vizuri, lakini mimi kule nje ninahangaika. Haleluya, nimezingirwa. Huh? And I am no longer worthy to be called your son. Make me like one of your hired servants. And he arose and came to his father. But when he was still a great way off. Wapendwa, tulianza tukisema Yesu anatazamanga mtu akiwa kule, na akikutazama anajawa na upendo, anajawa na huruma. Today there is someone that Jesus is looking at. Kuna mtu sahii ameanza kuregesha mawazo ya kwamba nastahili kurudia huyu Mungu, na ukiwa bado uko pale na hayo mawazo, look at what he did. But when he was still a great way off, his father saw him and had compassion. Don't despise yourself. Go back to Jesus. Hallelujah. Rudia huyu Yesu mahali ambapo ulipoteza mwelekeo. Huh? He's saying come back. Huh? His father saw him and had compassion and ran and fell on his neck and kissed him. That is what Jesus is waiting today to do. To embrace somebody. Anangojea akumbatie mtu. Ulikuwa umepotea, ulikuwa unahangaika kule nje. He just wants you to come. And it is so sweet. Sisemi watu warudi nyuma, but when someone comes back na aingie na Yesu amkumbatie, it is so sweet. He carries you, anakusaidia kwa maisha yako. So our sinful nature will make you not to experience the love of God. This son alikuwa kule nje anateseka sana sababu ya kule alienda kujichanganya, but when he came back kapatana na upendo mwingi sana. Number 3, as I wind up, nataka nimalizie, mchungaji atuombee. Lack of understanding. Lack of understanding. And I was looking at it, and it is more of ignorance on the power of God.
Ignorance. Ignorance. Eh? Ignorance on the power of God. Church, I want us to start understanding. This thing has been coming to me over and over again, that we need to understand the God that we have. Huyu Mungu ambaye tumempokea. We need to understand. Kuna watu hawajafikia kujua huyu Yesu vizuri. Kuna watu hawaja experience because they're ignorant of what he can do. Sometimes we are limited by the knowledge of God that we have. I tend to believe so. We are limited by the things of God that we see. Mambo ya Mungu ambayo tunaona kwa maisha yetu, we are limited because we lack knowledge of him. We lack knowledge of his power. Na waangalia wana wa Israeli wakiwa kule jangwani. Yaani wanaanza kusukuma Musa. Yaani unajua tuko hivyo. Wanaanza kusukuma Musa, tutafutie chakula. Tutakufa njaa. They are not understanding the God they are carrying. Huyu Mungu aliwavukisha maji. Huyu Mungu aliwatoa kwa utumwa. They are not understanding. And that is the nature we are in church. Hatujaelewa huyu Mungu ambaye tulimpokea and the power he carries. Tunahitaji tumjue ya kwamba huyu Mungu ndiye anaponya, huyu Mungu ndiye anabadilisha hali ikiwa namna gani anaingilia. Let us start understanding the God we are carrying and the ability he possesses. Na hiyo tutaitoa wapi? Tutasoma maandiko. Hallelujah. This season, the Lord wants to reveal deeper secrets. He wants to reveal deeper things. He wants us to launch deeper so that we can understand him. One way of doing it is reading the word. Wakati unasoma maandiko over and over and over, yale maandiko yanakufichulia na uweza wa Mungu. Hallelujah. Nikikwambia Mungu anaponya, it might not sink like when you open this book na Mungu akupee ufunuo wa Isaia ya kwamba by stripes we are healed, and you possess it. Na uambie hiyo hali, by the stripes of God I am healed, I am delivered, I am restored. Unaambia hali kulingana na maandiko. Wapendwa, tunahitajika tuzame kwa neno, tumwambie Bwana tutasoma maandiko so that we can understand him. Hallelujah. Pale Josephat anakumbusha Mungu matendo yake because he had knowledge. He had knowledge that this God can deliver us. Hii tribe ya Juda haitaangamia, maana kuna Mungu ambaye tunamjua, ambaye alitukomboa kutoka Misri. Nataka leo kupatikane watu ambao wataanza kuwa na ufahamu. Mungu afungue tu macho yako, aweke that ability to perceive what he can do, the things that he can do, the miracles that he can work. Wakati tunaimba is a miracle working God. Umebeba muujiza gani? Si leo tubebe miujiza. When you understand the ability of God, you carry the miracles, you carry the wonders, you carry the signs. Yaani hautupei ushuhuda wa 2020, unatupea ushuhuda wa jana, unatupea ushuhuda wa usiku, maana unatembea na Mungu wa miujiza. Umemwelewa ni Mungu wa kila majira, si kwamba alitenda last year hatatenda leo. Unaelewa ni hiyo Mungu ambaye amekuwa akitenda. Praise God. Asanteni. The Lord bless you.